Sifa za moyo. Inua mikono mwambie Bwana, wakuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili. Ee Mungu, nyosha mikono mwambie Bwana, yeah. Nasema wastahili, wastahili.
Number 1, number 7 I mean. Zaburi 26 kifungu cha 7 inasema nini?
Zaburi 26:7, ili nitangaze sauti ya shukrani na kuzisimulia kazi zako za ajabu.
Rudia tena.
Zaburi 26:7, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu.
Leo ni siku ya kutangaza sauti ya shukrani kwa Mungu na kuzisimulia kazi zake za ajabu. Wangapi wanaamini ya kwamba is a miracle working God? Lazima tutangaze. Siku ya shukrani ni siku ya kutangaza shukrani zake na pia kutangaza kazi za ajabu zake ambazo alimetenda kwa maisha yetu. So we have come kutangaza mambo ambayo Bwana amefanya katika maisha mwetu. Zaburi 103 kifungu cha pili. Nimesema leo andika chini kabisa, let's move a bit fast. Psalms 103 verse number 2 inasema nini?
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Yes. Rudia tena.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Daudi anasema nafsi yangu, wewe nafsi uliye ndani mwangu, usimsahau Mungu. Ni jambo ambalo halipendezi kwa mtu awaye yote ambaye Bwana amemuita, amemwokoa, amempigania, anafika mahali anamsahau Mungu. Anamsahau Mungu kwa kumshukuru, kwa kumtolea. Na Biblia inasema ya kwamba wala usisahau fadhili zake zote. In other words, usisahau matendo yake yote ambayo Bwana ameyatenda kwa maisha yako. Hiyo itakuwa ni roho ambayo unatafuta kuangamia kwa sababu ya kumsahau Mungu. Mimi najua saa hizi you are preparing even to remember your parents next week. And imagine Christmas ni siku ya Jumapili, ni siku ya ibada mwaka huu. Uko unapanga jinsi ya kuweza kufikia mzazi wako, rafiki yako, jirani wako kwa mambo mengi makubwa ambayo mmeyapanga kutaka kuyasimulia. Lakini kabla hujafikia yule rafiki, yule mzazi, yule mama, yule baba, anasema kwanza nafsi yangu, Daudi anasema, ikaweze kumuhimidi Bwana na kutokusahau yale Mungu amefanya kwa maisha yako. Wangapi wanakubaliana mimi ya kwamba ni kweli Mungu ametupigania? Mpatie Bwana sadaka ya makofi iliyo nzuri ambayo inapendeza. Anasema nafsi yangu usimsahau, usahau faida zake, ama usahau kumhimidi Bwana. That means usisahau kukumbuka matendo ambayo Mungu ametenda. Psalms 107 verse number 21 to 22. Nimesema leo ni kuandika vifungu kwa sababu ni siku ya kumshukuru Mungu. Wakati mwingine unaweza kwenda nyumbani na ukaweza kuvisoma hizo vifungu. Verse number 21 nasema nini?
21, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Yes. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. That's God. Siku ya Thanksgiving iko na mipango zake, ni kumshukuru Bwana na kumtolea dhabihu zake, na pia kwa kuweza kumshukuru na kusimulia matendo yake. As we remember all his deeds upon our lives, we have a reason to have a song in our hearts. Tuwe na wimbo ama nyimbo ndani ya mioyo zetu Kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa kile ambacho ameweza kutendea. I have a reason to thank God this year in this church. Nilisema last time ya kwamba we have been having a spirit of sickness inatembea hovering around ikitafuta mtu, yeah? Shimo la utelezi limechimbwa kiroho ili adui akuzamishe ndani. That was a spiritual warfare. The enemy was out to kill, steal and destroy. Lakini kwa sababu ya vilio vya watu wa Mungu na kusema Mungu, tunakataa hili jambo lisiwe juu ya dada fulani ama ndugu fulani, kwa sababu Biblia inasema sikio la Mungu si nzito kutokusikia, wala mkono wake si mfupi ukose kuokoa. When he heard, he came down and saved our lives. Tuna sababu ya kumwambia Bwana asante. Hata wakati tumekuwa na huku ugonjwa kunaitwa corona, watu walikufa, mbona wewe haujakufa? Eh? Una kiasi gani ambacho ulitumia kujiprevent kama si mkono wa Bwana? Asubuhi tumesikia mchungaji akihubiri akisema ya kwamba wana wa Israeli walikutana siku moja, wakakaa pamoja ng'ambo ya mto, wakaanza kushika vinubi, wakashika kuimba na wakasema, jameni, wacha tutafakari yale makubwa ambayo Mungu ametutendea hata kutufikisha wakati huu. Wakaangalia kwamba kama si Mungu aliyewapigania wakati ambapo magari 600 na imebeba maaskari wa uaji walikuwa wamewafuata, wakati ambapo njia haikupatikana kwao na Mungu akafungua njia, wakaanza kumtukuza Bwana kwa sababu ya matendo makubwa ambayo aliyatenda na kumshukuru, kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe sana. I believe in every ministry, kwa kila huduma. Wachungaji wana ratiba zao. Kuna wale walikuwa na Thanksgiving mapema towards the end of the year. Kuna wale ambao wako nayo maybe next week, na sisi nasi tumejaliwa tuwe nayo this week, this date and this day, ya kwamba tumshukuru Mungu na si tu peke yetu. Ni jambo ambalo linahuzunisha wewe kusema unataka ushukuru Mungu kwako wewe peke yako and you are leaving your children outside. Ayubu hakuweza hata kama vile alijaribiwa, but the Bible says he loved offering a sacrifice for his children. Alafu nasikia mwingine anasema kwamba mbona anatoanga na mbona ugonjwa ungali kwa juu yangu? Eh? You are not Job. Ah? Ukiwa unatoleanga Mungu na shida bado imekufunga, the blame is not with the pastor. The blame is not with the church. Yawezekana unatoa lakini dhamira yako huenda ni hafifu. Lazima ukaunganishe imani yako sawasawa na Mungu, ndiposa ile uponyaji, that gift of healing from above, iweze kuchukia vizuri. I hate these people ambao wanasema mambo kama haya. Mbona tunatoa na nagonjeka kila siku? Mbona natoa na sipati chochote? Examine yourself. Ha? Rudi ukaweza kuexamine yourself. And that's why Jeremiah aliambia watu kwamba kabla mjaingia in the presence of the Lord, amend your ways. Tengenezeni njia zenu kwanza, ili msitoke manze kulalamika nje ya kwamba tumefanya haya na haya na Mungu hajawahi kutujibu. I am very sure hata kama Mungu hatakujibu leo, na hata kama utalala kama hujajibiwa, uzao wako Mungu ataubariki. Umeshawahi kumbuka kwamba kuna wengine walilala na Mungu akaangalia matendo ya wazazi wao na akaanza kutendea watoto wao haki yao. Sometimes watu wanatoa but they don't give faithfully. Sasa wakati ambapo mambo yanakuwa ngumu, unaanza kulalamika. Eh? Can You give God 50 shillings usimwambie ni thanksgiving for the whole year? Si ni kama matusi? Si ni kama madharau? Bi. Si ni kama tu madharau surely. Utoe tu shilingi 50 uweke hapa. Na unamwambia Mungu kwamba nakushukuru kwa sababu ya hiyo. Hata afadhali ungetoa ama hata ungekuja. Mungu sio kudhihakiwa. Mungu sio kufanyiwa mizaha. Read the Bible. Every strong and a hero in the Bible, majabali wa imani walikuwa wanajipanga, wanatolea Mungu kile ambacho kinafanya Mungu anageukia maadui zao. Ha? Anageukia maadui. Wakati mmoja Samueli wakiwa wamefika Mispa, Wafilisti wakawalalia, wakataka kuwaua. Watu wakamwona, hapana, hili jambo tuna mtumishi wa Mungu katikati yetu. Wacha hii madharau ambao watu wameonyesha kwa wachungaji wa Mungu. If you cannot recognize and identify a man of God in your life, then I don't know. You cannot live a don't care life ya kwamba sina haja na mchungaji. Ni kama vile unasema kwamba hata sina haja na mkono mmoja, sina haja na mguu, hata ni heri katika nitembee na mguu mmoja. Wakarealize ya kwamba there is a man of God in our midst. The priest wakamwendea, wakamwambia tumeogopa, these people wanataka kutuangamiza. Samuel hakuomba. Read the Bible very well. He did pray. Samuel hakuomba. Samuel alitafuta kile kinachofanya Mungu akuwa mwendazimu na ashuke awapiganie, na akatafuta dhabihu ambayo kwanza ilimpendeza machoni pake, ya pili ikapendeza Mungu. Are you giving what is pleasing you in your eyes? And are you giving to God as a thanksgiving what pleases God in his eyes? So stop blaming. Wacha kulalamikia kanisa, hiyo kanisa ni mbaya. Wacha kulalamikia mchungaji, huyu mchungaji ni mbaya. Are you doing it faithfully? Unataka Mungu akung'olee magonjwa? Hata tunaomba wachawi wakufe haki. Because you don't do it. Hautoi kile ambacho kinapendeza Mungu. That which in your life will not die. Ndio ataendelea kukoroga. Na ninaomba tu akutafute, yani kwa sababu wewe unaweka tu vikwazo kwa maisha yetu. People are blaming pastors. Hata watoto pia wameiga tabia ya kublame wachungaji for no reason. Samueli alitafuta what pleased his heart. Number two, kile ambacho kilimpendeza moyo wake, akasema hiki, this one is what I want to give as I try God. Tuone kama hawa watu hawataangamizwa. And the Bible says he did pray. Maombi mengine wacha kuomba, tafuta dhabihu, enda mbele za Mungu. Something that costs you pain, kile kinachofanya uchungu ndani ya moyo, that's a sacrifice. But anything you throw like you are giving to a Sunday school child to God, that's not a sacrifice. Alipotolea Mungu kile ambacho kilikuwa ni cha uchungu, the Bible says moshi ilienda mpaka mapuani pa Mungu. Ha? Wacha hii tabia Kaini. Na wakati moshi ilifika kwa mapua ya Mungu, what happened? The Bible says, and God stood. Alisimama tu. And the following thing, the Bible says, and God thundered. Akatoa tu ngurumo. Imagine kunguruma tu. Hajanyosha mkono wa kupigana. Hiyo ngurumo tu moja ilibadilisha maadui wenyewe kuanza kuuana. And I pray in the name of the Lord tunapoelekea kumaliza mwaka.
Oh yes.
Those ones who are against you, those ones who are not for you, wenyewe waanze Malizana katika jina la Yesu Kristo. Unainua mkono ni kana kwamba umeshindwa na hao watu. Nasema wenyewe waanze kumalizana katika jina la Yesu Kristo. Why? Because you are giving out of love. Unasema hii inatolea Mungu, Bwana akaweze kuniguza na Bwana akanipiganie na Bwana asimame na watoto wangu. Kama kuna katoto kajinga kajinga kwa nyumba yako, mzazi, hata ukijaribu kukafuta masikio kakienda shule, ripoti kanakuletea na mamkia. Wacha kufuta, simama kwa pengo na Mungu apate kusaidia. And God will see you through. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, angalia Isaiah 45 verse 2 and 3. Ninaongea kuhusu the benefits, umuhimu wa kumtolea Bwana katika kumshukuru kwa moyo wote ndani. Angalia yale Mungu ambaye anaahidi kwa maisha yetu. Isaiah 45 verse number 2 and 3 inasema nini?
45 2. Nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata malango ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo tunajifunza kumshukuru Mungu kanisa, Mungu anateremka na ahadi yake. Hapa anasema I will levelize every mountain. Kila mlima ambao umeinuka mbele zako, ambao huwezi wewe mwenyewe kuupanda na nguvu zako, God is promising to levelize. Come on, I pray in the name of the Lord. Kila milima iliyo ndani ya maisha yenu, jifunze kumshukuru Mungu na Mungu akuwe Bwana juu ya maisha yako, asawazishe every mountain. Number 2, anasema atavunja vunja milango za chuma kwenye walifunga baraka yako. Bwana anasema anaenda kuangamiza mahali pale. Hata wale waliokuweka chini ya mitungi, hata wakakuweka ndani ya vibuyu, wengine ndani ya manyoka, wengine ndani ya vyura, the Lord is promising ya kwamba anaenda kukutoa by fire, by thunder, by force. Na jambo la tatu anasema hazina zako ambazo zimefichwa zilizoko katika giza, Bwana anasema anaenda kukurejeshea. Kama kuna mtu amekalia hazina zako mahali, kama kuna mtu amekalia mali yako mahali, come on, fanyia hivi kidole, huyo tunataka tumwangamize. Tuna reverse back to the sender, ya kwamba hatutabaki masikini. The Bible says tukimshukuru, he will cause us to be the heads but not the tail. I don't think whether I'm going to preach to people ambao wako poor again next year. Wangapi wanasema sitakuwa maskini mwaka ujao? Unainua mikono kwa haki hapo, unaona wengine wasiwasi. Unaona sasa? Unaona sasa? Ninauliza, wangapi wanaamini ya kwamba roho ya umaskini kwao haitawaandama tena? Mpatie Bwana makofi mazuri. Hazina zetu, pesa zetu, mali yetu ni zingine. Baba, watu wanatembea chini ya ufukara. Kuna kuchura kumelalia mahali fulani, hazina ya mtu. I am saying this because niliona mwenyewe, sio kwangu, but I saw the pot. Niliona mtungi ambayo pesa zilikuwemo wakati tulienda kufunga na kuomba hapa area Mskomai. Vitofu vya watoto, this inatoka nini? Umbilical cord. Walifunga na sio walitoka, waliokotaka kwa watoto wa nani? Wamefunga chupa za makamasi, chupa za mate, chupa za damu, makucha, minywele Za watu, pesa. And hata pia uchunge. Kama umeokoka usitupatupe tu pesa zako ovyo ovyo. Na ukijua huyu mtu ni mchawi, usimpatie pesa. Mnunulie sukari, aenda aroge sukari.
Kuna mwingine alinunua sukari akapeana nyoka ikalalia.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Alafu ingine wakaoga.
Unaona sasa, unasikia yule mama anasema kuna mwingine ambao alinunua sukari akapea mchawi, wakaipelekea nyoka kulalia, na sukari ingine wakaoga. The Bible says be wise. Uwe mwerevu kama mtoto wa nyoka. Kanyoka kakiingia kwa nyumba ujui, wakati utasikia inapumua chini ya muro wa kitanda, ukifuruta hivi, jamaa anakuambia listen, usinisumbue. Yaani kimekuwa kikubwa. Na ndio sababu inasema kwamba kati ya wanyama wote nyoka ndiye alikuwa mwerevu. Don't, I'm telling my children, wachana na hii maneno. Huyu tu ambao unapata tu, kuhuria naye, kila kitu enda no, na kuambia ujui na utajua kwa sababu ujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameshapitia pale? Mimi nikienda kwetu kwa mlaumu, siwapatingi pesa. Lucas mwanao papa, mbeo wazenjile mzigo, kwani pesa zangu ndio nakulewa nayo pombe. Pesa zetu ambazo zimefungwa, hazina iko ndani ya giza. Ninatangaza juu ya maisha yako. Nasema natangaza juu ya maisha yako. Hazina zako zilizozibwa lazima Mungu atakuletea. Isaiah 41 verse 13, I mean 11 and 13. Biblia inasema nini? Songa nyuma hapo. Isaiah ndio ako na mambo mazuri ambayo Mungu alikuwa akizungumza kwake.
11.
41, 11 and 13 inasema nini?
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Aha. Yes.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. 13.
13.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Anasema tukijifunza kumshukuru na kutembea kwa uaminifu wake, wote ambao wamekuwa wakikutafuta, wote ambao wamekuwa wakikuonea, wote ambao wamekuwa wakitafuta hata uzima na uhai wa watoto wako, Mungu anasema hata waachia nafasi, lazima aandamane pamoja nao. Na naachilia roho ya maandamano na msako kwa maisha ya kila mmoja katika hii nyumba. Kama kuna yeyote ambayo adui amemvamia, na kuwatangazia ya kwamba mwisho wake umefika. Kabla tarehe 31, na mnajuanga tu 31, hapa mambo ni gani? Anza kumpigia simu, mwambie wamesema unaenda kukufa, kwa sababu kama hauachani na huyo, basi mambo yako inaenda vibaya. Bwana asifiwe sana. Angalia namba 18 of the same chapter 41 number 18.
18.
Yes.
Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde.
Yes. Aha. Uende kwa kifungu chake kwa Mathayo, anasema kila pando walilolipanda ndani mwangu lisilokuwa limepandwa na Mungu. Naomba Mungu ang'oe kila pando ndani mwako. Kama ni ugonjwa ung'olewe, kama ni fibroids ing'olewe, kama ni asthma ing'olewe, kama ni pressure ing'olewe, kama ni tumor ing'olewe katika jina la Yesu Kristo. That's the prayers we have been praying for my daughter and my brother. Nilikuwa nikienda kwa nyumba ya Peter namwambia Mungu, fikia hiyo kitu. Fikia hicho kitu. Na nashukuru Peter na akasema, mchungaji, I am ready for God's operation. Mtu unaweza kukosa kumshukuru Mungu kweli kwa kila ambacho amefanya.
Sikiza ahadi nyingine. Isaiah 43 number 2. 43 number 2 inasema nini?
Verse 2. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala miali ya moto haitakuunguza.
Maisha ya Mkristo ni ya mapito. Hata wana wa Israeli walipitia. Maisha ya mwokovu ni ya mapito. Kuna mambo tunayapitia, lakini hatuwezi kukwama mahali pale. Tunasonga mbele, tunaambia Bwana tuwezeshe. Ninajua umepitia, ninajua jamii yake imepitia, ninajua mke wako amepitia, najua mume wako amepitia, watoto wako wamepitia, lakini ahadi ya Bwana, kwa sababu nimejifunza kumshukuru, anasema upitapo katika hayo mapito hayatakuangamiza. Ninaomba roho ya ujasiri iwe pamoja na kila mtu katika nyumba hii, ya kwamba hautaangamia. Geukia jirani mwambie hautaangamia wewe. Bwana asifiwe sana. Isaiah 43:26, nataka nimalize. 43:26 inasema nini hapo? Angalia mchungaji kwa haraka, inasema nini?
Unikumbushe na kuhojiana, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Mkumbushe Bwana, hojiana na Bwana. The Bible says let's reason together, na Bwana anaenda kukupea haki yako. In other words, the Bible says wakati ambapo unafanya haki mbele za Mungu, mbingu linaenda kutangaza haki juu ya maisha yako. 2023 haitakuwa mwaka wa kulalamika tena, haitakuwa mwaka wa kukosa kazi, haitakuwa mwaka wa kulaliwa bila kuwa promoted. Come on somebody, receive your promotion here. Hautakuwa mwaka wa kuandika mabarua application na wanakuambia we regret. Whosoever is against your promotion, hata mwenye ako against your spiritual promotion, physical promotion, material promotion, Mungu lazima adili naye. Mpende Mungu na moyo wako wote, mshukuru Mungu na akili zako zote, mwabudu na moyo wako wote. Angalia ya mwisho 49:26, alafu tusimame. The same same book of Isaiah. Hii tunatembeanga ndani alafu tunajikinga na haya maneno. 49:26 inasema nini?
26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
Haya, ngoja kwanza. Wangapi wako na watu ambao wanawaonea hapa ndani? Kama huko wewe simama, simama, simama. Simama. Kuna watu wanakuonea for nothing. Simama tu. Haya. Na kumbe nafikirianga na hubirianga watu wako huru kama wamefungwa. Now, nyinyi ambao mmesimama, watu wanawafanyia wivu for nothing. Watu wanakuonea for nothing. I want you to capture this voice. Chukua hii sauti, amini hili neno anapolisoma usikie sasa. Nasema nini?
26.
Yes.
Na hao wakuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe.
Biblia inasema hivi, moja kwa moja unaenda kukula nyama zako wewe mwenyewe. Wanaoteta nami, chukua ngao na mkuki uwadunge, na lile shimo wamelichimbia. Akamwambia Bwana, na wenyewe watumbukie. Simameni hata nyinyi wakati kama nyinyi hamjaonewa, mtuombee sisi tulionewa.
Malaika wa Bwana akiwafuata.
Mungu atusaidie jameni. Simameni katika jina la Yesu Kristo, na malaika wa Bwana awafuate na upanga, hata wakiwa wameingia ndani ya shimo. Ninaona kuna promotion wamekatalia. Utakunywa damu yako, manake wakati umefika, lazima wakajue Mungu tunayemtumikia. You are uncursable. Wewe sio mtu wa kulaaniwa, wewe sio mtu wa Kuongea kwa meko ya kwamba wanakumaliza. Hiyo meko lazima ipasuke. Hiyo nyoka lazima iende. Hiyo chura lazima iende. Hiyo mbweha lazima iende. Hiyo fox lazima iende. Na kama haiendi akikatalia, then neno la Mungu litimie.
Asiishi, ufe.
Asiishi. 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 Ndugu yangu, let me tell you, anytime you see things are not working well in your life, there is a force behind you. Anytime you see things are not working well, there is a force behind you. Anytime you see something don't work well in your family, there is a force behind your life. And those forces are not caused by stones. Hazijasababishwa na mawe, zimesababishwa na wanadamu walio na wivu, walio na uchungu, wanaokuonea kijicho, wanaokulalia, damu ya ukoo, uchawi, eh? Generational curses. Lazima. Yesu alisema nini? Do you know the last word he spoke on the cross? Neno lake la mwisho lilikuwa nini? Imekwisha. Kwa hivyo wewe tembea katika roho ya kukwisha, ya kwamba nothing is against your life. Ule ugonjwa ambao uko nao, nataka unene jambo juu ya magonjwa yako. Nena jambo juu ya mwili yako. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni ya furahi. Tuimbe pamoja tena wimbo Msalaba, msalaba ndio nitatua, ina uzima, ina Mungu achipue maono yako mahali yamefichwa, Bwana ichipue nyota yako mahali walizima, Bwana irejeshe. Worshipers, quickly on the pulpit. I want us to sing this one song na tutoke hapa. May God stand together with you. Roho wa Bwana akatende ishara. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Nyosha mikono kila mmoja huko nyuma. Come on, catch up quickly. Jinsi ulivyo, nyota nuru, kwa vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo. Sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Come on, somebody. Nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo. Sema roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo. Hold your neighbor's hand as we declare and we pray. Mambo mengine yamekuwa mazito, lakini Bwana amesema upitapo katika hali hiyo hata kuacha kwame. He is together with you. Ako pamoja na wewe. Usiwe na wasiwasi.
Usikubali shetani kurudisha imani yako mbali. Usikose kuweza kumwomba na usikose kumtukuza na kumuinua.
Yes.
Because he's a lovely father and he's out for you. That's why he gave his only begotten son who came and died for you, ya kwamba ukaweze kuwa na uzima na kisha uwe nao tele katika jina la Yesu Kristo. Kama unaweza kuniambia mchungaji, nimeamini ya kwamba ombi ambalo linaenda kuombwa it belongs to me, na inafungua madirisha na milango zangu. I want to pray with those ones who have believed in their hearts and having the confession ya kwamba with God all things are possible. Baba, katika jina la Yesu Kristo, as we come to the end of this message, na kuuliza Bwana kwa utukufu wa jina lako, watu wako Mfalme, tumeinua kiwango cha imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia inayotokana katika neno lako.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Umesema ahadi zako kwetu, tunapokupenda na kukujifunza kukushukuru, unaenda kutupigania.
Yes, Lord.
Laana ambayo ilikuwa imepisha, magonjwa ambayo imekuwa imekaa sugu ndani ya maisha mwetu, roho ya uchawi ambayo ilikuwa imechukua mikita ndani mwetu, sasa kwa imani tulionayo, ninasimama kinyume ya hizo mapepo, nasimama kinyume ya hizo laana, nasimama kinyume ya hii bahati mbaya, nasimama kinyume ya roho ya wanaotuonea. Tunawafunga saa hii na kuwakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda ishara. Hebu Bwana, tembee chini ya mkono wako ulio wa amani. Naombea kila mmoja, naombea makanisa, naombea wachungaji, naombea Mfalme, siku ambazo zimesalia tumalize mwaka. Baba, utukinge na uharibifu huyu ambaye alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Baba, hebu mkono wako uwe juu ya kila mmoja. Hata wakati tunapokutana Jumapili, watu washerekee Krismasi kwa njia ambayo inapendeza. Baba, wote ambao wanasafiri mikononi mwako, nafunika kila mmoja na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba Bwana ukapate kuwainua, wasimamishe na uwatakaze. Najua kwamba umetenda, na kwa imani moja tunasema Bwana uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba.
Leo ningebaki kumbukumbu kwao.
Patie Bwana makofi mazuri.
Ya Mungu,
Thank your neighbor, mwambie may God bless you. Mwambie Bwana akubariki sana.
sio kama ya watu. Ya Mungu, mipango ya Mungu sio kama ya watu. Ya Mungu, mipango ya Mungu, mapenzi ya Mungu sio kama ya watu. Walisema nitakufa masikini, maisha yangu yatazidi kuwa duni.